Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunaendelea kufahamu mengi kuhusiana na El Nino, mvua ya El Nino, ikizingatiwa kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa hapo jana ilitabiri kwamba taifa litakuwa linapokea mvua hiyo katika maeneo mengi nchini. Ni mvua ambayo itakuwa inaanzia kutoka mwezi wa Septemba tukiingia Oktoba, Novemba hadi Desemba, na baadhi ya maeneo mvua hiyo itakuwa inavuka hadi mwakani, na ndiposa tuko naye Daktari Richard Mwita pamoja na Ibrahim Alubala. Lakini Hamisi Williams kuna jambo ambalo limeweza kumfunga hatafanikiwa kuwa nasi jioni ya leo, lakini inshallah wakati mwingine. Tukiendelea, tulikuwa sasa tunaangazia kuhusiana na usalama wa shule. Mwanzo tuangalia watoto, nikianza na wewe Ibrahim, shule nyingi haswa katika maeneo ya mashinani haziko na msingi thabiti. Ni mvua ambayo inakuja na upepo mkali. Usalama wa wanafunzi shuleni uzingatiwe vipi? Nyinyi mnafuatilia vipi ikizingatiwa kwamba mnatilia swala la haki za watoto kipaumbele?
Naam, kuna suala zima la kwa kimombo tunasema anticipatory action ambalo ni lazima serikali yetu ya kitaifa na zile serikali zetu za kaunti zianze kutilia maanani. Anticipatory action maanake ni kwamba tusingoje tu wakati matukio yanapofanyika ndio tuanze kimbia tukianza ni kana kwamba tunajaribu kusuluhisha hayo matatizo. Tunafaa tukue tumesikia yale ambayo idara ya utabiri wa hali ya hewa imetuambia na tuanze kujipanga mapema. Anticipatory action inamaanisha hivyo. Ya kwamba wakati hii ripoti ilitoka jana, matarajio yangu ni kwamba zile serikali za kaunti zinafaa zianze kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba haya masuala ambayo tumezungumzia yatazingatiwa. Kwa mfano, wanafaa waanze kutengeneza hata zile committees za tathmini mambo yatakuwa vipi na yatashughulikiwa vipi wakati huo. Umezungumzia juu ya usalama wa watoto shuleni na ukasema kwamba shule hasa zile za maeneo ambayo si ya mijini kuna uwezekano wa kwamba zitatatizika pakubwa. Lakini pia
Na bado ikizingatiwa kuna baadhi wanasomea chini ya miti.
naam, kuna shule nyingi ambazo hata hawana madarasa, wanafunzi wengi ambao hawana madarasa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lazima tuangalie. Lakini hata kabla tujaenda kwenye hizo shule, tutakumbuka kwamba hapa Nairobi kwa mfano na maeneo mengi ya miji utapata ya kwamba katika sehemu zetu ambazo mitaa ya mabanda kwa mfano, utapata kwamba hao wanafunzi wataathirika pakubwa, kwa sababu ukiangalia miundo misingi ya hizo shule utapata kwamba kuna matatizo mengi sana. Tunajua kwamba takribani watoto milioni 1.8 wako kwenye shule ambazo tunaita upbet schools ambazo zinapatikana kwenye mitaa za mabanda, na hizi shule hawa wanafunzi elimu yao itaathirika pakubwa. Kwa hivyo tumeanza pia kuzungumza na hawa ambao ni meneja wa hizi mashule kuhakikisha kwamba pia hao wanahamasishwa kufuatana na mambo ambayo tunatarajia yatafanyika. Jambo lingine ambalo tumezungumzia ni miundo misingi ya shule. Kwa mfano hizi darasa, tutapata kwamba ni muhimu serikali za kaunti zianze kuzingatia haya mambo na kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi kwenye hizi shule, kuhakikisha kwamba miundo misingi ambayo watoto wanatumia itastahimili hiyo mvua kubwa ambayo tunatarajia, kwa sababu hatutataka kuona maafa yakitokea na ilhali kwa wakati huu kuna uwezekano wa kuona kwamba haya yanaweza tokea, na tujaribu kuhakikisha kwamba tunafanya mambo fulani kuhakikisha kwamba hayo mambo hayatatokea. Kwa hivyo hilo jambo la anticipatory action ni lazima serikali ianze kulizingatia kwa kiasi kikubwa na ianze kuhakikisha kwamba fedha zinatengwa kuhakikisha kwamba hayo masuala yanazingatiwa. Na ukiangalia sheria inaruhusu serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kukuwa na ile tunaita contingency fund ama emergency fund. Ukiangalia katiba kwa mfano article 208, serikali inatarajiwa iwe na contingency fund ambayo inafaa ishughulikie masuala kama haya ambayo daktari na idara nzima ya Ya utabiri wa hali ya hewa imetuambia. Kama kutakuwa na hilo jambo, basi ni lazima ile contingency fund iweze kuwekezwa kuhakikisha kwamba hayo masuala yatazingatiwa. Nimezungumzia pia kuhusiana na serikali zetu za kaunti. Ukiangalia section 110 ya Public Finance Management Act, serikali za kaunti zinatarajiwa kuwa na ile tunaita County Emergency Fund. Na sheria inasema kwamba takribani 2% ya fedha ama bajeti za kaunti ambazo ni za maendeleo, development, zinafaa zitengwe kushughulikia masuala ya dharura kama haya. Kwa hivyo hizi kaunti zetu zote 47, hasa zile ambazo zimetajwa kwenye hii report zinaweza athirika pakubwa, lazima zikuwe zimeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba iwapo haya matukio yatatokea vile ambavyo yametabiriwa, tusiwe na maafa, kwa sababu itakuwa vibaya sana tukuwe tunazungumza hapa, bado tuko na muda mrefu tu ambao tunaweza jipanga, lakini kama hatutajipanga basi itakuwa vibaya sana.
Tutapata madhara mengi.
Naam.
Daktari, sasa nikikugeukia, kuna kiwango cha maji ambacho kitakuwa kinashuhudiwa wakati ule ni kiwango kikubwa mno cha maji, na Wizara ya Afya, Wizara ya Maji kwa muda mrefu imekuwa ikiwashauri wananchi kuhusu swala la kuhifadhi yale maji ya mvua ili waweze kuyatumia wakati wa kiangazi. Serikali imeweza kusaidia wananchi vilivyo, ili unajua, kando na kuambia wahifadhi, wameelimishwa na kuhamasishwa kuhusiana na jinsi ya kuhifadhi haya maji.
Kwa kweli hilo ni swala la msingi kwa jamii za Kenya. Maana maji tunajua kwamba ndiyo chanzo cha uhai, na pia maji ndiyo yanawezesha mambo mengi. Niseme kwamba mambo yote pasipokuwa na maji basi hayawezi yakaenda. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama idara tumeshauri kwamba kutokana na mvua ambayo inatarajiwa, ni vyema mikakati kabambe iwe imewekwa kiasi kwamba wananchi na pia sekta ama wadau husika wanaweza wakateka maji na wakatega maji ili yale maji yakaweza kuhifadhiwa kwenye mabwawa, kwenye tuseme vitu vingine ambavyo vinaweza vikahifadhi maji, na kwenda kwenye ngazi ya jamii, kila nyumba, kila familia wawe na mkakati ama mikakati ambayo itawasaidia kuhifadhi yale maji baada ya kuyatega na kuweza kuyaweka.
Visima.
Tunajua katika maeneo ambayo ni kame nchini huwa yanaathirika zaidi ya maeneo mengine, hususan tukiangazia swala zima la ukame ambalo limekuwa likiangaziwa kwenye vyombo vya habari na pia likishuhudiwa katika maeneo yale ikilinganishwa na maeneo mengine, kwamba wamekuwa na hasara kubwa, hasa walipoteza mifugo mingi, walipoteza labda maisha, na pia hata wanyama wa mwitu pia waliweza kuangamia kutokana na ukame. Hivi sasa nimeangalia nikaona kwamba serikali imeweka mikakati ya kwamba wana baadhi ya mabwawa yale ya muda ya kuhifadhi maji katika baadhi ya haya maeneo. Ila hata tunaposema hivyo, wanahitaji waweze kupanua yale mabwawa na pia waweze kupanua mikakati ya kuweza kuhifadhi maji ili haya maji ambayo ni mengi yasije yakanyea nchi alafu yakaingia kwenye mito yakatiririka yakarudi baharini. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba wahusika wote kwamba walichukulia hili jambo la uhifadhi wa maji kuwa jambo la msingi, wawahamasishe wananchi na wahamasishe wadau husika ili wakatilia zaidi msasa katika swala hili zima la kuweza kuteka na kutega maji na kuweza kuyahifadhi. Na hata mabwawa ya kitaifa ambayo tunajua wakati mwingine yanazalisha nishati, yanazalisha umeme, pia yakaweza kuangalia swala zima la kule kuhifadhi maji na kule kuyaachilia maji. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho labda maji yanakuwa mengi Kwamba yale mabwawa ya kitaifa hayawezi yakastahimili ama hayawezi yakashikilia yale maji, na pale wanalazimika kuachilia yale maji. Unajua kwamba maeneo yaliyo chini kama vile maeneo ya chini ya mto Tana, kwamba wakati mwingine yanafurika kutokana na yale maji ambayo yameachiliwa kutoka juu. Kwa hivyo serikali za gatuzi zina jukumu la kwanza kuwahamasisha wananchi kwamba maeneo ambayo ni hatarishi ama maeneo ambayo ni hatarishi katika yale maeneo ya chini kama vile Budalangi, maeneo yaliyo chini kule Tana River, mto Tana, waweze wale watu kuwa wameondoka na labda wako katika maeneo ya miinuko kidogo yaliyo salama, wao pamoja na mali zao, ili yale maji iwapo yatakuja yawe yameachiliwa tokea mabwawa ya kitaifa ama labda yamekuja kwa ule msukumo wa mafuriko ya mvua yenyewe, wakaweza kuwa wamekuwa katika sehemu ambazo ni salama pamoja na mali zao. Naam.
Kwa sababu mnajua kiwango cha mvua ambacho kitanyesha na zile athari ambazo zinatarajiwa iwapo mikakati haitafuatwa. Je, mna uwezo kama idara kufuatilia sekta idara kwa idara ama ni wizara kwa wizara kuhakikisha kwamba ile mikakati ambayo mlipendekeza ichukuliwe imechukuliwa? Je, mna hayo mamlaka?
Kwa kweli nitasema ndio na la, ila nitasema la maana sisi jukumu letu ni kule kuwahabarisha wananchi na sekta husika, wadau husika na wote ambao huathirika. Na tunapozungumzia athari, huenda ikawa ina faida na pia ina hasara yake.
Hasara yake.
Kwa hivyo tusiangalie swala zima la athari za mvua za vuli na athari ambazo zitatokana na mvua hizi kwamba zitakuwa zinaleta hasara tu. Tuangalie pia faida. Kwa hivyo sisi maana tunashirikiana na wizara zote katika serikali kuu na pia katika serikali za gatuzi zetu. Na katika gatuzi zetu 47 tuna maafisa wetu ambao wanafanya kazi tangia mawio ya jua hadi machweo yake kuhakikisha kwamba katika maeneo ya kaunti na hata kule vijijini kwenye wodi kwamba wanawahamasisha na kuwapa habari kulingana na jinsi tulivyozitoa zile habari. Kwa hivyo tunaomba labda make tayari tumekuwa katika huu mshikamano na serikali, washikadau na hata katika serikali za kaunti, tuendelee na huo mshikamano. Maana jana tulisema kwamba tutaendelea kuwahabarisha, kuwapa habari zaidi, maana kuna mchipuko wakati mwingine wa mabadiliko. Wakati mwingine kipindi hiki, wakati mwingine huwa tunatarajia tuseme vile vibunga ambavyo hutokea katika bahari ya Hindi. Wakati mwingine huwa vinatatiza ule mwelekeo ambao tuliutoa kwenye utabiri. Na kwa hivyo huwa tunawahamasisha, tunatoa zile tabiri za wiki moja, tabiri za siku 7, tabiri za mwezi. Kwa mfano sasa hivi kufikia kesho tutakuwa tumeshatoa, hata kufikia leo tutakuwa tumetoa utabiri wa mwezi wa 9 ambao utakuwa unaonyesha mwelekeo wa hali ya hewa katika mwezi wa 9, hata kabla hatujaanza kuangalia mwelekeo wa mvua za vuli mwezi wa Oktoba hadi Disemba. Kwa hivyo ina maana kwamba kama alivyotaja Ibrahim hapa ni kwamba serikali na wale ambao wana majukumu ya kuweza kuhamasisha na kuweka mikakati ambayo inahitajika tayari wana muda kufikia mwezi wa 9, ili wasije wakasema kwamba oh jamani hili limetukumba sasa, wakaingilia katika swala zima la zima moto kwamba tunahitaji hapa tukimbie hapa tukimbie hapa. Tunaweza tukapunguza kwa kiwango kikubwa sana madhara ama hasara ambayo inaweza ikatokana na athari mbalimbali za mvua hizi ambazo zinatarajiwa kwa sasa.
Bado tu nikisalia tu bado hapa kwa madhara, nikirejea kwako Ibrahim kuhusiana na watoto. Ametaja vizuri sana, hata jana waliweza kusisitiza kama idara kwamba maeneo kama ya Budalangi yatarajia mafuriko. Wakati huo bado wanafunzi watakuwa wako shuleni, hawatakuwa wamefunga shule, na kuna shule ambazo ziko katika hayo maeneo. Iwapo hawa wanafunzi watalazimika kuhama, waende shule wapi? Na bado watakuwa katika kile kipindi cha mitihani, kile kipindi bado hawajafunga kwenda kwa likizo ile ndefu. Hawa wanafunzi waende wapi?
Na ndio sababu tunasema kwamba ni jukumu la serikali kupanga, kwa sababu wewe kama mtu binafsi ni kweli kusema kwamba unaweza pia unafaa pia ujifikirie, lakini Kwa kiasi kikubwa ni serikali ambayo inafaa ikuwe imeanza kupanga haya masuala jinsi
Iwapo itasalia kujipanga, mtawasaidia ili kuhakikisha kwamba kwa kweli haki za huyo mtoto ambaye yuko katika hayo maeneo, na kwa sababu yuko pale, kwa sababu pale ni nyumbani, pale ndipo ambapo anafaa kwenda shuleni, kwa sababu ni pale ambapo anapaita pakwao, ikilinganishwa na yule mtoto ambaye yuko katika maeneo ya juu, maeneo ambayo hayashuhudii mafuriko.
sisi sasa naam. Yeah. Ndio sababu nimesema kwamba serikali ndio ina jukumu kubwa, lakini ukiangalia hata katika sekta mbalimbali, kwa mfano sekta ya elimu, turejelee sekta ya elimu. Sekta ya elimu kuna zile ambazo tunaita county education boards ambazo zinajumuisha serikali na washikadau tofauti tofauti. Kwa mfano kuna uwakilishi wa mashirika yasiyo ya serikali kama shirika letu. Utapata kwamba hizo county education boards zinafaa zianze kaa chini na kutathmini hali ya elimu kulingana na vile wachanganuzi wetu wametuambia itakuwa. Na kwa hivyo ni muhimu sana serikali na mashirika ambayo si ya serikali yaje pamoja na kuanza kuweka hii mikakati. Sisi kama shirika la Save the Children tumeshatengeneza ile tunaita contingency plan ambayo inaangazia hasa zile kaunti ambazo tunafanya kazi kwa hizo counties, kwa sababu hatuko kwenye kaunti zote 47. Kwa hivyo kaunti ambazo tuko ndani tumeshatengeneza ile contingency plan ambayo inaangazia zile sekta ambazo zinahusiana na mtoto. Kwa mfano sekta ya afya tumeanza kuangalia jinsi tunaweza shikana na serikali za kaunti na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba masuala ambayo tunazungumzia hayatafanyika. Sekta ya elimu kwa zile county education boards ambazo tunakaa ama yale mashirika ambayo tunafanya kazi nao karibu, pia tumeanza kufikiria haya mambo. Kwa hivyo tuko na contingency plan, na hiyo plan ni ya shirika la Save the Children. Na unajua mashirika ambayo si ya serikali si jukumu letu sisi, tunafanya ile tunaita complementary. Sisi tunachangia tu, lakini yule ambaye ana jukumu kubwa ni serikali.
Mnachangia.
Na kwa hivyo tuko na hiyo contingency plan, na pia tutajaribu kutafuta fedha ambazo zinaweza tusaidia kutekeleza hayo mambo ambayo tumeweka kwenye ile contingency plan ambayo tumeweka. Kwa hivyo la muhimu ni kusema kwamba tuko na contingency plan ambayo inahusiana na masuala ya El Nino, lakini itachangia kiasi kidogo sana.
Jukumu kubwa ni la serikali.
Jukumu kubwa ni la serikali.
Asante. Tukimalizia, daktari, mvua imeanza kunyesha kule nje.
Naam.
Na ulikuwa umesema kwamba maeneo ambayo yatakuwa yanapokea mvua mwanzo ni magharibi, maeneo sehemu fulani za bonde la Ufa. Sijui kama hiyo ni ishara moja kwamba watu wa Nairobi mvua ndio hiyo imeanza.
Ndio. Kwa kweli mvua hiyo ambayo tuseme inanyea maeneo fulani ya Nairobi na labda baadhi ya maeneo nchini ni utabiri ama ni mvua ambayo tayari isharipotiwa. Maana kama nilivyotaja ni kwamba tuna tabiri mbalimbali. Kuna utabiri wa siku saa 24, kuna utabiri wa wiki siku 5 tutarajie nini, kuna wiki siku 7 ambazo tunaangazia pia, na pia hata kuna tabiri ambazo ni maalum. Kwa mfano kituo cha KTN kinaweza kikawa labda kina sherehe fulani ama kina jambo fulani ambalo mnataka kulifanya sehemu fulani ya nchi, na labda hamna uhakika itakuwaje, tubebe hema tusibebe, tufanye nini? Kwa hivyo tunaweza tukaandaa hata na utabiri maalum. Kwa hivyo kinachoshuhudiwa sasa hivi si mvua ya El Nino, bali ni ule utabiri ambao tumeutoa kama sawia na vile huwa tunafanya kila wakati. Kwa hivyo hii tukiangalia katika, ukienda kwenye tovuti yetu utapata kwamba tulitabiri kwamba maeneo haya huenda yakapokea mvua kipindi hiki, ila haipo
Yakapokea mvua. Haiko kwenye kipindi cha El Nino.
kwenye ule msimu wa vuli, maana msimu wa vuli bado upo mbali. Naam.
Haya, asante sana Daktari Richard pamoja na Ibrahim. Bila shaka mumetuelimisha na nina uhakika kwamba mtazamaji umeweza kufahamu mengi kuhusiana na mvua ya El Nino, na bila shaka tumeambiwa tujiandae, tusigutuke tu mvua ndio hii imefika na hatujui la kufanya. Walio katika nyanda za chini wameshauriwa kuhama waende katika maeneo ya juu, maeneo yaliyo salama. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.